Mimi siwezi kukubali mkuu wa wilaya baadaye aanze kutoa oda mitaa ambayo yawezekana ni kwamba watoto hawajaripoti shule ionekane na mtaa wa Dome ni miongoni mwao. Hapana. Hatuwezi kumpa kazi mkuu wa wilaya. Jukumu lile ni la kwetu. Kazi tunazofanya za kwetu ni kuwajibika katika kipande cha kiuongozi na kiutawala katika eneo ambalo tunaloliongoza. Lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama yeye alishajenga shule na shule tunaziona, kazi za kuhamasisha, kuelimisha, kuwakumbusha ni za kwetu sisi wenye viti wa serikali za mitaa. Na mimi kwenye mtaa wangu wa Dome nimeanza nalo hilo. Na mtoto ambaye amefikia uwezo wa kwenda kusoma shule ya awali au chekechea, yule mtoto au anazurura kule nyumbani. Hilo mtaa wa kwetu sisi hatutaki. Tunahitaji mtoto aende akajengewe uwezo mapema ili kujiwekea mazingira mazuri kwa ajili ya kuja kuanza darasa la kwanza kwa wakati utakao kuwa umefaa. Lakini pili, tumeona wazazi wengi hawajishughulishi sana na wale watoto nao wanakuwa wanaonekana ni wadogo huko nyumbani. Wanawapuuza au wanawadharau. Matokeo yake unakuta mtoto baadaye ya kwenda chekechea, umri unamtupa mkono, anapokwenda kuanza darasa la kwanza unakuta bado kuna mambo ambayo bado hajayapata ya kiudhoefu katika kuandaliwa vizuri na walimu kutoka katika ile shule ya awali. Lakini sambamba na hilo, tumeweza kuona katika kuwajengea uwezo wa watoto, kuwauliza wazazi, je, mmeshawanunulia watoto mahitaji yao muhimu ya shule kama vile madaftari, viatu, soksi za shule, mabegi, sare za shule kwa maana ya uniform pamoja na masweta? Ile fomu mmeshaifanyia kazi? Imetokea wakati mwingine ni kwamba shule zinafunguliwa, lakini wale wazazi unakuta wakati mwingine watoto wanaacha, wanaanza kuzunguka kule majumbani, mitaani. Mwezi mzima unakuta mtoto anakuwa yuko nje, shule zimeshafunguliwa. Sisi kwenye mtaa wetu wa Dome tunasema hapana. Nimeona niweza kuwakumbusha wazazi, hatutaki kuona mwanafunzi yeyote yuko nyumbani. Na mwanafunzi yeyote akiwa yuko nyumbani, mazingira ambayo inaweza kampelekea wakati mwingine kumhatarishia usalama, hasa kwa watoto wa kike na wa kiume. Watoto wa kiume wakikaa kwenye mitaa wanaanza kujiunga na makundi ambayo ni hatarishi, makundi ambayo ni mabaya. Unaweza kujifunza watoto kutumia vilevi ambavyo ni vibaya na kuharibu ufahamu na kichwa cha mtoto. Hilo sisi hatutaki. Lakini mtoto wa kike, siku hizi mtoto wa kike miaka 13 anabeba mimba. Mtoto wa kike unakuta anakuwa yuko nyumbani, shule amefungua, mtoto wa kike anarandaranda. Mtoto wa kike akipata mimba za utotoni zinamsababishia kumpa athari mbaya, ikiwa ni pamoja na kumsababishia kifo. Mtoto yule bado hajakomaa, nyonga zile bado. Mtoto anaweza akapata kifafa cha mimba akapoteza maisha. Swala la kuweza kumjengea ulinzi mtoto ni pamoja na kumjengea ulinzi mtoto kuanzia ngazi ya familia. Na sisi serikali huku tunasaidiana pamoja na ninyi, na ndio maana tunawaiteni ili tuweze kujengeana nini uwezo mzuri, ili watoto wao kuwanusuru na masuala ya vishawishi. Umri wao unakuwa bado wadogo, ubongo wao unakuwa bado mweupe, bado unajaza material, bado ni watu wenye kushawishika kwa vizawadi kubwa kubwa na ndogo ndogo. Na mimi nawaambia watoto wazuri wote, msije mkashawishika kwa zawadi ndogo ndogo na zawadi kubwa kubwa, ni marufuku. Hatutegemei kuja kuona ni kwamba watoto wanapoteza maisha kwa ajili ya kuweza kupata mimba za utotoni. Haitakiwi. Tunataka siku ya Jumatatu watoto wa kike wote shule, watoto wa kiume wote shule.
Sisi tunaamini kuelimika si lazima upate kazi. Ukishamwelimisha mtoto anaweza hata akajua jinsi ya kupanda nyanya, jinsi ya kupanda mahindi, jinsi ya kufanya biashara yoyote ile, au jinsi ya njia yoyote yeye mwenyewe kuingiza nini kipato. Siku ya ufunguzi wa shule ni siku ya kusoma, sio siku ya maandalizi. Maandalizi yafanywe kuanzia sasa. Yaani siku ya ufunguzi wa shule ni mwanafunzi kuingia darasani na kuanza kufanya nini? Kufundishwa. Maandalizi haya unayafanya wewe mzazi. Lingine ni kuhusiana na taaluma kwenye kata. Kwa niaba ya afisa elimu kata, taaluma kwenye kata yetu ya Ndembezi sio mbaya. Iwe darasa la 4, iwe darasa la 7, iwe form 2, iwe form 4. Mfano tunaongelea matokeo yaliyokwisha toka ya darasa la 7 na la 4 na form 2. Kwa upande wa darasa la 7 na la 4 kwa kata nzima, manake tuna shule za sekondari 3 na shule za msingi 5. Alivyojumuisha matokeo yake na kutafuta wastani, tuna asilimia 98.5. Manake humo Kuna watu ambao wamepata asilimia 96. Sasa tukija kujumlisha lazima tutashushwa au tutapandishwa. Asilimia 98.5 si haba. Kwa namna moja ama nyingine tumefanya vizuri. Sasa maandalizi ya ufunguzi wa shule, iwe sekondari iwe shule ya msingi, kwa niaba ya mratibu elimu kata yanatakiwa yafanyike ili Jumatatu kila mwanafunzi awe amefika wapi? Shule.
Shule zinafunguliwa sasa tarehe 13 kama walivyosema wanafunzi hapa. Jamani, watoto tuwahimize waende shule. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu, shule amezimwaga kama njugu. Wacha sisi wakati tunasoma sisi tulikuwa tunasoma shule nyingine hapa, nyingine wale Shinyanga. Lakini jambo lingine na furaha, tunaona mama anavyopenda, anawapenda wazazi. Wanafunzi wote Mheshimiwa Rais amesema wasome bure. Sasa ni bure, lakini analipa yeye na ruzuku kufuatana na wanafunzi wanaosoma. Ile pengo yeye ndio anailipa. Kwa hiyo wazazi mmepewa nafuu. Wanafunzi wasome bure kuanzia chekechea sijui mpaka form 4. Sasa hiyo ni furaha, ni kubwa, ni hongera kubwa sana kwa Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mpigieni makofi. Sio jambo dogo. Nchi zingine wanafunzi kwenda kuanzia chekechea mpaka kuna analipiwa pesa nyingi. Sasa mawili. Maadili yetu sisi kwenye kaya zetu tuyasimamie. Watoto wetu baadhi wanatembea uchi. La pili, shule zinafunguliwa, au watoto wasikae nyumbani, tuwahimize waende mashuleni. Hakuna cha kusema kwamba mtoto wangu mimi sina ada. Ada hakuna kule.
Watoto wa darasa la tatu ni matatizo, kuanzia la tatu kwenda la saba ni matatizo. Wewe mzazi unamwacha mtoto anaenda shule, mwanao shule hafiki. Ninaomba wazazi sasa mjifunze, mtoto akienda shule ondoka nawe pole pole huku nyuma, nenda shuleni, utakuta mtoto wako shuleni hayupo. Watoto wa form 1 hawafiki kwenye shule, si wote, baadhi yao, alafu wanakaa mtindo wa kuvuta sigara. Sisi chama tunakemea haya makundi, hatuyataki. Kwa hiyo sasa hivi tumeshajiambia sisi chama, tukikuta wanafunzi wanazagaa huko, utawafuata wewe mahala utakapowaambia wapo. Sisi chama tumekuwa wasaidizi wa walimu. Walimu hawa wanapata shida. Ili shida hii tuzipunguze, sisi wazazi ndio tutakao tusimame kidedea kupigania haki ya watoto.
Kwa majina mimi ninaitwa Juliana Anakreti Nkalango, ni mkazi mwenyeji wa Dome. Tunaanza na mwenyekiti wetu Cheupe, ametuwezesha mengi, tunayaona matunda yake. Mabarabara yetu mazuri, mazingira yetu mazuri, watoto wetu tunaelimishwa, wazazi tunaelimishwa. Sijawahi kusikia hata mara moja tangia nimezaliwa, nimekuwa, nimesoma. Mimi sina uwezo wa kumpeleka mwanangu shule nyingine, ninataka asome Bugoi aende Mazinge, lakini mwalimu anayejitolea kumsaidia anapigwa vita, na mimi ninakubali. Kwa nini? Tumeshirikiana na walimu kusema, mwalimu, sisi tunasema fundisha, anayesema hataki afundishwe wa kwake ampeleke kwake, mimi wa kwangu fundisha. Na leo hii ninasema walimu wa Bugoi wa Mazinge, nina wanafunzi wanaoenda Mazinge, wanaoenda Bugoi, walimu fanyeni kazi. Tuna wenye viti wazuri wengi mitaani, lakini sio wazuri kama wetu Cheupe. Sijai kusikia kata nyingine wameitwa au kitongoji kingine wameitwa kupewa mazuri kama haya, lakini leo sisi tumekumbushwa kulea watoto wetu. Hii nafasi wazazi tujivunie. Na bado ninasema kwamba Mama Samia kwa maendeleo yake na kwa misaada yake na kwa majitoleo yake kwa mtaa wa Dome tunayaomba tena na tena ayaongeze. Tunampa tena miaka 5, ikibidi hata 10, mimi nampa mingine mbele. Kina mama, wapi tena ambapo tunaweza tukayapata mazuri kama haya ya kukumbukwa, tuje tuambiwe kwamba mwanao 1 2 3.
Unakumbushwa kama vile mme wako yuko ubavuni, mwanale chana naloko shule. Lakini leo Dome tunakumbushwa na mwenyekiti. Hata waume zetu wamesahau, wanawake zetu wamesahau. Leo mwenyekiti ametuambia watoto tarehe 13 shuleni. Wazazi, mimi nasema binafsi, Samia mitano na Cheupe tena.
Mimi kwa majina naitwa Mohamed Masanja, ni mwenyeji wa mtaa wa Dome, kata ya Ndembezi. Sisi tunavyoona kwamba mtaa wetu wa Dome uko vizuri, tunatembea kwenye mkeka, mora mnaiona inavyokwenda, mabarabara, yani madaraja mpaka wapi huko, barabara kutoka huko Shinyanga kwenda mpaka Maganzo imesukwa. Hiyo ni kwa ajili ya Samia. Mnataka Samia tuletee nini wanadome? Kila kitu anajifanya kwa nguvu zake zote. Watoto tuongeze walimu tu. Labda tuwaombe waongeze walimu kama mwalimu anavyotai kwamba tumepungukiwa. Walimu waongeze, mambo yaende. Kwa hiyo huyu mama tumshukuru sana Samia. Haya mengine propaganda tu za walevi, wanamchafua, wanafanya nini, lakini sisi tuko bega kwa bega na yeye. Kwa sababu sisi kweli ametulea na mpaka sasa hivi anaendelea kutulea. Tuna muda wa miaka 30 mbele. Sisi hatuchoki naye sisi kwa sababu anatufanyia mambo mazuri. Saa nyingine mbele huko nje atatuletea mambo zaidi kuliko haya. Hospitali hapa imemwagwa, yani kila kitu, mashule, yani shule zingine Shinyanga za kimataifa zilikuwa hamna. Kama ya shule ya Ndembezi huko nani Butengwa ilikuwa hamna Shinyanga, tulikuwa watu tunahangaika tu, lakini sasa hivi tuko vizuri.
Adolf, nimejitambulisha kwa awali, ni mwenyekiti wa vijana wa tawi hili. Kweli Dome yetu hii, kipindi tu uongozi wa nyuma, ni kweli ilikuwa ukisahau hata ndala nje unakuta ndala hakuna, ukisahau ndoo nje unakuta ndoo hakuna, njiani ukitembea ni kupigwa mitama. Lakini toka ameingia Cheupe, kwa kweli Dome imeng'ara, imeng'ara, imekuwa Dome yetu ni mpya. Anze tunajivunia sana kuwa na mwenyekiti wetu mwenye kunyoosha njia, huwa hanaga mbambamba za kona nyingi. Tunampenda sana Cheupe. Pia sio sahau hata mwalimu wetu, mwalimu mkuu. Hata mimi nimekuwa nikihudhuria sana vikao vya shuleni pale. Ni mwalimu anayejitolea kwa wanafunzi wetu. Pia hata mimi namuunga mkono mwalimu, asikate tamaa, aendelee na moyo huo huo. Pia nikisema Samia, mnasema mitano tena. Samia Samia Tuko bega kwa bega na mama yetu, tunampenda sana.
Mitano tena. Mitano tena.